Na hilo nawasisitiza sana hata ndugu zangu kwamba huyu nimetafuta naye.
Na hata sasa hivi kama wanakusikiliza unalirudia tena.
Narudia tena, hivyo vitu ni vya kwangu, na ndoa ya mtu yoyote ni taasisi, haingiliwi na mtu yoyote. Tarehe 23 ya mwezi wa 12 2019 akaniambia, mume wangu mimi najisikia vibaya. Aliponiambia kwamba najisikia vibaya, nikajua ni homa ya kawaida tu. Nini? Akasema sijui najisikia vibaya. Tunaendelea tunasherehekea Krismasi, yani mtu hayupo nomo. Yupo yupo tu. Tumeenda inafika mwaka tarehe 31 ili kwamba tuingie 2020 sasa. Nikamwambia, nikampigia simu, wewe simu nakuja kwenye mkesha, maana yake inabidi atoke huku waje Mwanjelwa sasa. Tunakuja kwenye mkesha, akasema sisi hatuji. Kwa nini? Nauli uliyotuachia tumetumia. Wewe umetumia nauli eh? Kwa nini? Basi ndio hivyo, sisi hatuji. Nikamwambia naomba mje kanisani
kwenye mkesha wa mwaka mpya kuamkia 2020 tarehe 31 mwezi wa 12 2019.
Ikatokea pale hivyo alivyokataa akakataa, nikamwambia wewe si ni mtumishi wa Mungu wewe? Si kuna watu ambao wanahubiria wewe kwa kazi yako uimbaji kwa nini unakataa kuja kwenye mkesha? Kuna nini? Au umevamiwa na pepo? Hapana, si mimi siwezi kuja, si nani. Nikamwambia njoo, pandeni gari, mimi nauli nalipa. Si tupande gari kama vizigo sisi? Wapi? Nikamwambia pandeni gari, mimi nalipa. Basi tukapande bajaji, nikamwambia nendeni kama mtazikuta pande bajaji, maana waende kule lini kule chini. Apandeni mje. Kweli akatoka pale wakaja akapanda bajaji akaja Mwanjelwa. Tukafanya maombi pale hadi saa 6:30, tukaa tumemaliza usiku. Mchungaji akaruhusu akasema kama mnaweza kuondoka mnaweza, ambao wana uwezo wa kurudi nyumbani wanarudi, ambao hawezi ndio hivyo
wanaweza wakabaki.
Wakabaki. Mimi nikamwambia nyie twendeni. Bahati nzuri siku ile Mungu kidogo akaa mlango kama fungua kidogo nikaa na vihela hela. Nikamwambia twendeni turudi nyumbani. Tukatoka kule tukapanda bajaji hadi ikaja kutushusha hadi nyumbani kabisa pale. Tumefika, nimelala usiku nikakiona kitu kingine cha tofauti tena. Nikaonyeshwa nimebeba bonge la mzigo begani. Nilipobeba ule mzigo mimi nimechuchumaa, afu na nikandamiza kushuka chini. Kwenye ndoto kule kule nilikemea mara tatu. Nikasema kwa jina la Yesu nasimama kama nilivyosimama la kwanza. Ile nataka kusimama niliumba. Nikashindwa kusimama, nikabaki nimechuchumaa. Ile mara ya pili nikasema kwa jina la Yesu nasimama kama nilivyosimama la kwanza. Nikayumba. Ile mara ya tatu nilikemea kwa hasira, nikasema kwa jina la Yesu nasimama kama nilivyosimama la kwanza. Kwa hiyo nikafanikiwa kusimama, nimekasimama. Niliposimama pale ule mzigo bado uko begani. Alafu ni mzito hadi miguu inatetemeka. Mwanamke akawa ananishtua, ananiamsha. Namwambia nini? Ananiambia miguu inatetemeka. Shetani akanipiga upofu. Nikasema hii vita ni live. Huu mzigo ambao unaubeba ni live. Sasa je, ni mzigo gani? Nikasielewi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nikapigwa upofu. Tukaendelea na yale maisha, akaendelea. Alipoendelea yale maisha, tumeenda, akaniambia bana, Jumapili ya tarehe 4 sasa ile mwezi wa 2000, mwaka 2020, Jumapili ya kwanza akasema mmangu hatujaenda kutoa shukrani kanisani ya mwaka. Nikamwambia ni kweli. Yeye alikuwa na semina sehemu fulani, weka wanafanya mkutano. Akasema kweli, akasema tuende, tukaenda tukatoa shukrani pale kanisani. Akaenda kwenye semina, mimi nikabaki pale kanisani. Tukaendelea pale. Ile ile jibu bado silipata, mzigo gani ambao nimeubeba. Maisha kanaendelea.
Hapo unajiuliza kwamba ile ndoto nimeota kwamba nimebeba mzigo nahangaika kuinuka, lakini mzigo unazidi kunikandamizia chini. Bado hujapata maana yake, unaendelea kujiuliza.
Naendelea kujiuliza. Tumeenda yale maisha, tumeenda yale maisha, baadaye bado mtu anaendelea, mwili unaendelea kuisha. Namuuliza wewe nini kinakusumbua? Anasema hamna kitu. Afu muda mwingine ananiita, mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Haya niambie. Anasema unakuta ameniangalia kihuruma sana, afu anakuambia basi kifika wakati nitakwambia.
Ukimwangalia afya yake inazidi kudhoofika Na haumwi kwamba labda kwamba kuna hali ya kwamba anaumwa ila anazidi kudhoofika, alafu anakuambia kuna kitu nataka nikuambie, akitaka kukuambia na kuangalia, alafu anasema ubasi.
Anasema basi. Tumeenda yale maisha, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Kuna sehemu nikaa nimepata kwenda kufanya huduma, nikaenda nikafanya huduma kuhubiri, nikahubiri. Ilikuwa tarehe 10 na ngapi hivi nikahubiri. Wakanipa nani barua nani bahasha yao pale. Pale nikaona kama maisha ni mazuri. Nikaonyesha ndio siku ya kwanza kusimama madhabahuni, nikaonyesha ile bahasha kupewa, nikasema ai, alhamdulillah Mungu amefanya lambo leo. Maana nyumbani kulikuwa hakueleweki. Lakini nauli ya kutoka nyumbani, kutoka kwamba nipande gari hapa hadi kwenda, maana nilikuwa naenda magorofani kule Uyole kule juu. Nilishindwa. Unaona? Akanipa kijana wangu, akanipa shilingi 600. Tukaomba kwa shilingi 600 hadi pale. Kurudi tukapanda hadi hapa, tukashuka, tukaenda nyumbani. Lakini mtu bado yupo yupo tu haeleweki. Tukaenda, maisha yanaendelea. Baadaye akaniambia, mangu, mtu yote akikupa kitu chochote kile usipokee.
Mkeo ndo anakuambia
Usipokee. Hata akisema nakununulia chakula usipokee. Mimi nikamsikiliza. Kweli nikaenda, yameenda yale maisha, tunaenda, tunaenda. Yanaenda yale maisha, tunaenda. Baadaye kufika tarehe 18 mwezi wa kwanza, kuna mtu akawa ameniletea zawadi fulani hivi, zawadi ya kuku toka mnadani. Amekuja na kuku, akanipa yule kuku, nikaa nimemfunga pale kazini kwangu. Nikashangaa napigiwa simu. Ambia mama, kuna kitu umechukua huko. Nikamwambia mimi mbona hamna kitu chochote?
Mke wako ndo anakupigia simu. Yeye hayuko pale kwenye shughuli zako, ila anakuambia kuna kitu umechukua huko.
Nikamwambia mbona hamna kitu chochote? Akasema kipo. No. Baadaye nikasema bana, kweli kuna mtu amenipa kuku hivi na hivi. Akasema mamangu, huyo sio kuku.
Ukikumbuka alikwambia ukipewa kitu chochote usipokee.
Akaniambia huyo sio kuku. Nini? Akaniambia huyo kuku kimleta ndani mtu kimchinja, unakufa wewe au unakufa mimi. Kweli
Sasa unajiuliza mke wangu yeye ameajulia wapi?
Akasema mrudishe huyo kuku. Mpe mtu yoyote au uza. Kweli mimi yule kuku ikaana niuma, nikampa blaza yangu. Akasema nilipompa yule blaza yangu yule kuku kama amempenda, akasema huyu kuku na mimi ngoja nimfuge ili nipatepo mbegu. Amini usiamini, yule kuku alienda kupotea mazingira ya kutatanisha.
Eh?
Anasema yule kuku alikuwa akitoka ile asubuhi akiangalia huku ni huko huko.
Yaani upande atakaougeukia baada ya ile asubuhi pap anaanza mwendo. Huko huko alikoangalia ndo anaenda.
Anaenda huko huko. Akasema ameenda kuku huyo, akasema baadaye akamfungia ndani. Alipomfungia ndani amekaa yule kuku. Anasema baadaye wakati ndio kipindi kile cha corona shule zimefungwa. Si watoto wapo shule, akasema kwa vile sasa watoto wapo shule ngoja nimfungulie huyu kuku. Akamfungulia yule kuku. Alipomfungulia yule kuku ile alivyotoka hakuwahi rudi tena wala manyoya kuonekana.
Ikawa ndio jumla Kuku wa maajabu huyo sasa.
Jumla. Nafika nyumbani mwanamke akasema bana, yule kuku alikuwa sio kuku, lakini sio aliyekuletea. Yaani kuna roho ambayo imetupwa, roho ya mauti kwenye yule kuku, wakati ndio anatembea na yule mtu kuletea.
Aliyekuletea hakuwa na nia mbaya.
Hakuwa na nia mbaya.
Ila ile nia ovu ilipandikizwa kwenye yule kuku.
Kwamba uondoke wewe au niondoke mimi. Nikamwambia sawa. Pale nikafikiria mimi, hapa kweli ni Roho Mtakatifu kweli hapa
aliyemwambia.
Aliyemwambia. Pale pale akaniambia afu kuna watu wengine wanawaza eti atakuwa Roho Mtakatifu huyu.
Yaani wakati wewe unawaza, yeye akaongea kile ulichowaza. We, mke wako.
Akasema atasema kweli itakuwa Roho Mtakatifu kweli huyu. Kweli pale pale nikakaa. Nikasema mbona siwaza kitu chochote.
Ukamwambia.
Nikaondoka nikaenda kazini nikarudi. Nikimuuliza naumwa nini aniambie. Nikimuuliza naumwa nini aniambie. Lakini Na mwili unaendelea kuisha.
ila anazidi kuishi.
Baadaye nimetoka, nimerudi, nafika nikakuta amekaa. Alipokaa pale akaniambia, mamangu naomba uniombee. Nikamwambia mimi siwezi kuomba kwa ajili sijui kitu ambacho naumwa. Siwezi kuomba. Sijui ni nini ambacho naumwa.
Maana nikikuuliza huniambii unachoumwa, alafu unasema nikuombee. Nitaombea nini?
Niombe nini? Unaona? Nikamwambia huwezi kurusha jiwe gizani. Akasema niombee, mimi naumwa. Nikamwambia siwezi. Nikakaa pale. Baadaye mimi nikaendelea kusoma Biblia kwenye simu. Akaambia nakwambia niombee, afu wewe unaendelea kusoma nani? Unaendelea kuchezea simu. Nikamwambia siwezi omba. Unaona? Huwezi kurusha jiwe gizani. Nikimbonda ndugu yako huko au maombi yako nifunga. Akaniambia mimi leo ndio nakufa. Nikamwambia leo ndio kufa wewe? Kwa nini? Ukimwangalia na mkango nampenda sana, nisine kaongea uongo. Mkango nampenda sana sana. Maana jinsi tulikotoka na jinsi tulipofika hapa, moja hapo amesababisha hata kubadilisha maisha yangu. Akaniambia mimi leo ndio nakufa. Nikamwambia nakufa kwa nini? Akasema kuna sauti nilisikia kwenye ndoto kwamba mimi nitakiwa nitolewe kafara.
Na nani?
Na nani? Akasema kuna mtu tu ambaye aliongea hivyo, ni mtumishi, ila sielewi ni kitu gani. Nikamwambia inaonekana kwenye huduma ambayo tunazunguka huko. Nikamwambia sasa ulikubaliana na hiyo sauti? Akasema hapana. Nikamwambia haya. Nikainuka kwanza kuvunja roho ya mauti. Pale ndio mziki ulianzia sasa. Ndio linainuka sasa jaribu lingine sasa. Kumbe ndio ule mzigo ambao nilikuwa nimeona kama nimebeba sasa. Nakwambia ndio pale ikaparanganyuka sasa.
Ulipoanza kuomba.
Nilipoanza kuomba ndio ikaanza sasa pale vurugu mbaya. Vurugu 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 vurugu, omba omba, nikampigia tukapiga tumishi wengine huko anaendelea kuomba, ya pale ndio yereki. Omba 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 omba, wapi? Baadaye ndio mtu anataka kabisa kuwa nani?
Anataka kuwa chizi.
Chizi.
Yaani manake akawa anaelekea kuchanganyikiwa, anataka kuchanganyikiwa.
Anaongea maneno mengine ambayo haieleweki. Wewe vipi, naomba naomba. Mara baadaye anasema ima kweli mimi nataka kuniua sababu ya hela.
Yani akaanza kusema wewe tena unataka kumuua.
Unataka kuniua mimi sababu ya hela. Wewe nina hela gani ambazo ninazo mimi? Maisha yenyewe hapo ndio tunaishi kwa taabu. Omba omba omba, muda mwingine ndio nasikia hata sauti hewani kabisa hivi za kunizomea. Baba baba baba, yani kwamba sijui kuomba nafanya baba baba. Sasa mimi nikamwambia haya maombi ambayo anasema baba baba, Mungu atafanyaje?
Atayasikia.
Yeah, na atayajibu. Omba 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 omba, hali inaendelea tu. Inaendelea.
Yeye kuongea anasema unataka kunitoa mimi kwa ajili ya hela.
Kwa ajili ya hela.
Wakati wewe hata
mia sina wala hata punje sina, naishi kwa taabu tu, hata gari lenyewe sina.